Na Rais William Ruto ambaye anaendeleza ziara yake eneo la magharibi amekanusha kuwa anafanya kampeni za mapema. Rais Ruto anasema kuwa yuko kwenye shughuli ya kuzindua miradi ya maendeleo. Aidha, rais amemsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alikosoa mpango wa bonasi ya shilingi milioni 150 kwa wakulima wa miwa. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, Rais Ruto pia amemrushia vijembe aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua.
Mulembe handi muli mwoyo
Amekuwa kwenye msururu wa kuahidi, kupanga, kuanzisha na kuzindua miradi ya maendeleo,
muli balamu musangalile.
shughuli zake zikivutia halaiki ambayo wadadisi wa kisiasa na wapinzani wake wamesema ni kupiga firimbi ya mapema ya kampeni, akisingizia utendakazi.
Karibu Mheshimiwa Rais.
Rais William Ruto akiwajibu wakosoaji wake akisema atakapoanza wengi watatokwa na kijasho.
Sasa mimi nataka niwaambie wale wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado, siasa bado, ama namna gani? Sasa mnasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia? Hawa watu wangoje, maneno bado, mambo ni mbichi, mambo bado.
Rais pia akimsuta kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuhusu madai yake kwamba serikali ilitoa shilingi milioni 150 kwa wakulima 15,000 badala ya kampuni ya sukari ya Mumias kufanya hivyo.
Mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli mkipima?
We want to tell you, Mheshimiwa ndugu yangu Kalonzo, rafiki yangu, if you continue telling lies about others, we'll be constrained to tell the truth about you. And that truth will be very painful to you.
Aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua pia akipepetwa.
The people of Kenya are united against selfishness. They are united against tribalism. They are united against sectarian politics. And that is why we are standing together. Na tukisema hivi, watu wasiseme tunaongea juu yako. It is only the guilty who are afraid.
Ruto aliendelea na kuzindua miradi kadhaa ikiwemo umeme huko Nambale, kaunti ya Busia na Msihivu Bungoma. Ziara yake inaendelea Ijumaa.
Nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen.
Watu wa Nambale, watu wa Busia,